Naomba uandike kukatilia mbali uchawi dhidi ya familia yangu. Kukatilia mbali uchawi dhidi ya familia yangu. Haleluya. Kukatilia mbali uchawi dhidi ya familia yangu. Naomba nikukumbushe kitu cha msingi sana. Familia yako ni moyo wa Mungu. Familia yako ni moyo wa Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Familia ilitangulia kanisa. Mungu wa kuanza na kanisa alianza na familia. Kwa hiyo familia yako, familia yangu ina nafasi kubwa sana kwenye moyo wa Mungu. Kwa hiyo familia yako ilianza kabla ya kanisa. Kwa sababu Mungu wa kuanza kanisa alianza familia. Ndio maana nimetangulia kwa kusema familia yako ni moyo wa Mungu. Familia yako ina sehemu kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Familia yako ina nafasi kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa, hasira ya adui imeelekezwa kwenye familia. Hasira ya adui imeelekezwa kwenye familia. Hii ni kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani alipojiinua kule mbinguni, alipofanya vita, malaika Mikaeli na jeshi lake walipigana naye. Biblia inasema mahali pake shetani hapakuonekana tena. So baada ya shetani kutolewa mbinguni, alijua na anajua kwamba milele yote hawezi akarudi tena mbinguni na mahali pake hapatakaa paonekane tena. Baada ya kujihakikishia hivyo, shetani akaona sasa nitakachokifanya duniani ni kugusa moyo wa Mungu kupitia familia. So shetani anajua hawezi akarudi mbinguni, na atakachokifanya na anachokifanya ni kuugusa moyo wa Mungu ulioko hapa duniani ambao ni familia. Kwa hiyo kinacholiza familia yako kinamliza Mungu. Kinachohuzunisha familia yako pia kinamhuzunisha Mungu, kwa sababu familia yako ina nafasi kubwa mno kwenye ufalme wa Mungu. Familia yako ni moyo wa Mungu. Na baada ya shetani kutolewa mbinguni na kujihakikishia kwamba haiwezekani kurudi mbinguni, akaona kwamba nitakachokifanya hapa duniani ni kugusa kila ambacho Mungu anakipenda mno mno mno, na kitu hicho ni familia. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yako kwenye familia. Moyo wa Mungu upo kwenye familia yako. Kwa hiyo ili shetani aweze kumhuzunisha Mungu, anahangaika na familia zetu. Kwa hiyo familia ni ya muhimu sana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu moyo wa Mungu uko kwenye familia. Familia yako ina nafasi kubwa sana kwa Mungu, na shetani anachokifanya ni kugusa familia ili kumhuzunisha Mungu. Kwenye kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 na mstari wa 33, Maombolezo sura ile ya 3 na mstari wa 33, Biblia inasema mimi Mungu moyo wangu haupendi kumuona mwanadamu akiteseka. Kwa hiyo moyo wa Mungu haufurahii mateso kwenye familia. Pointi yangu ikiwa ni hii: Mungu si mtesi wa familia yako. Mungu si adui wa familia yako, kwa sababu kupitia Maombolezo 3:33 tunaona dhahiri kwamba moyo wa Mungu na mapenzi ya Mungu ni familia yako kuishi katika kicheko, na anasema wazi kwamba moyo wake haufurahii wala haupendi kuona familia yako ikiteseka. Kwa hiyo ninaomba kila mtu awe na uhakika aliyoko hapa kwamba Mungu si mtesi wa familia. Namba 2, Mungu si adui wa familia yako. Na hili andiko la Maombolezo 3:33 linaonyesha hapo kwamba hajasema dini wala hajasema dhehebu wala hajasema aliyokoka. Kwa kifupi, Mungu hana uadui na binadamu. Hajazingatia dini kwa sababu hakupenda dini, alikupenda wewe. Hajataja dhehebu kwa sababu hakupenda dhehebu, alikupenda wewe. Kitabu cha Isaya sura ile ya 8 na mstari wa 18. Isaya 8:18. Isaya sura ile ya 8 na mstari wa 18. Isaya 8:18 anasema mimi na watoto ulionipa. Cha kwanza ambacho nataka ukielewe hapo, watoto ulio nao umepewa na Bwana.
So hakuna mtoto uliye naye bahati mbaya. Kila mtoto uliye naye